Leo tukiendelea katika sehemu ya pili kama tulivyoizungumzia sehemu ya kwanza, ni warithi wenye kustahiki kurithi thuluth. Warithi wa pili ikhwa, ndugu kwa mama, yani katika sehemu ya kwanza. Kwa hivyo pale tumepata ya kwamba wale wa kwanza ambao mwenye kurithi ni al-ummu. Kwa hivyo al-um ni miongoni mwa wenye kustahiki kurithi athuluth. Kwa hivyo katika nyingine itakuwa al-auladi al-ummu ikhwatun au akhawati li ummin. Kwa hivyo hawa watakuwa kustahiki thuluthi kwa sharti tatu ambazo ya kwanza inapokuwa hakuna tawi la mrithiwa, ikiwa hakuna tawi, adamu far'u alwarith lilmayit, kutakapokosekana far'u tawi la mrithiwa. Kwa hivyo hapa ndipo atapata yani thuluth. Kwa hivyo katika hawa ambao watakuwa ni ndugu kwa mama mmoja, yani ikhwa, yani au ikhwatun au akhawatin li ummi, aulad al-um ambao watakuwa ni ikhwa, ndugu kwa mama mmoja, warithi hawa ni katika warithi wa pili. Kwa hivyo katika hizi yani zile shuruti ambazo zitakuwa zinastahiki wao kupata thuluthi, jambo la kwanza kupatikane kwamba hakuna far'ul warith, na kama tulivyozungumza katika far'ul warith huwa mara nyingi ni watoto kwa yule mama. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, tawi la mrithiwa wanapokuwa wawili au zaidi, kwa hivyo lazima pia vile vile wawe ni wawili ama zaidi, asiwe mmoja. Na ya tatu, inapokuwa hakuna shina la warithi wa kiume, babu au baba au babu. Kwa hiyo ya kwanza tunasema adamu alfar'u alwarith lilmayit, inapokuwa hakuna tawi la mrithiwa la mayit. Na ya pili adamu al-aslu alwarith min adh-dhukur kalab waljadd, ya wanapokuwa yani kwamba hakuna shina la warithi wa kiume, yani hakuna al-aslu alwarith ambao ni hao shina hilo la watoto au shina hilo la warithi wa kiume ambao shina lile linaambatana aidha kuwa kuna babu au hakuna babu au hakuna baba. Kuna nyingine ni ayakunu ithnaini fasaida, wawe ni wawili kama tulivyozungumzia na ziada. Kwa hivyo asiwe mmoja, la yanfarid au la yanfaridun, wasiwe atakuwa ni mmoja au idha mfarad, akiwa atakuwa yeye yuko peke yake. Kwa hivyo katika hali kama hii, haya ndio masharti matatu, na masharti haya tuweze kuyafahamu ili ndio tutajua yani katika kiasi au katika kuweka sawa na kujua yule mtu atakayestahiki thuluthi kama hiyo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fa in kanu akthara min dhalik fahum shurakau fi thuluth, na hao ikhwa wa mama wa kike kwa kiume, kwa kike au kwa kiume wakiwa ni wengi ya hivyo, basi wanastahiki kushirikiana, watagawanya sawasawa thuluth. Kwa hivyo yani fa in kanu akthara min dhalik fahum shurakau fi thuluth, yani la muhimu ni kwamba wanashirikiana katika athuluth, yani sawa sawa, bisawiya, haitokuwa vile lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini. Kwa hivyo hiyo ndio miongoni mwa masharti ambayo yapo katika urithi wa thuluth ambao ni katika hali au sehemu ya pili. Wa huwa al-ithnaini au ithntaini, na hivyo katika yale mashairi ya Ibn Jazari asema kwamba na hiyo thuluthu pia ni fardhu wanaostahiki akhi wawili au maukhti wawili au akhi na ukhti wakiwa pamoja. Kwa hivyo ndio kawa kwamba wahum shurakau fi thuluth, yani wanashirikiana min waladi lummi bighairi mainin, miongoni mwa waladi au watoto wa ummu au akhi wawili kwa mama mmoja au maukhti wawili kwa mama mmoja au akhi na ukhti kwa mama mmoja. Kwa hivyo yani hiyo ndio yani miongoni mwa sharti, na kama alivyoelezea min waladi al-ummi bighairi mainin, miongoni mwa waladi au watoto wa mama ambao watoto wale kwa upande wa mama, akhi wawili kwa mama mmoja, au maukhti wawili kwa mama mmoja, au wakichanganya baina ya ukhti na vile vile al-akha kwa mama mmoja. Wa hakadha inkathuru au zadu, na kadhalika ikiwa watakuwa wahakadha inkathuru au zadu, na hivyo hivyo na kadhalika ikiwa watakuwa waladi wa ummu wamekithiri au wamezidi. Kwa hivyo ikiwa wamekithiri au wamezidi, yani ndio maana akasema ya kwamba ayakunu ithnaini fasaida, ni wawe watakuwa katika sharti ni wawili na zaidi. Kwa hivyo hali huwa hivyo hivyo, ustahiki thuluthi. Fama lahum fima siwahu zadu, hawana watachostahiki isipokuwa hiyo thuluthu. Fa in kanu akthara min dhalika fahum shurakau fi thuluth. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Suratu Nisa aya 12, na hao ikhwa wa mama wa kike kwa kiume wakiwa ni wengi, wawili au zaidi ya hivyo, basi watashirikiana, watagawana sawasawa thuluthi ambayo ndio hii tunaizungumza. Kwa hivyo wayastawi alinathu wadhukur, wayastawi na wanakuwa sawasawa, yani bisawiyan. Mara nyingi ndio tunazungumza pia katika masala ya wale wanawake, yani fa in kunna nisaan fawqa ithnataini falahunna thulutha, yani ma tarak, wakiwa ni wanawake yani zaidi ya wawili, basi yani hunna thulutha, wana thuluthi mbili, yani katika wale wenye kustahiki thuluthi mbili. Kwa hivyo wao wanagawanya bisawiyan, sawa sawa, na vile vile katika wale ambao watakuwa pia ni katika wake mmoja au zaidi, wanaogawanya ile wakiwa katika hali walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad in kana lahunna waladun falakum arrubu'u, na walahunna arrubu'u mimma tarakna in lam yakun lahunna walad. Yani katika hali ya hiyo inakuwa hivyo kwamba wao watapata rubu ikiwa kutakuwa hakuna watoto, lakini ikiwa ni mmoja amepata mtoto katika wale basi, au atakuwa mtoto yuko katika mmoja katika wale, basi itapungua, badala ya kupatikana robo watapata athumun kama ilivyokuja katika mafundisho. Kwa hivyo katika hali hii wale ndugu wanaopata thuluth au upande wa mama, kwa hivyo wanasema wayastawi alinathu wadhukuru, na wanakuwa sawa sawa katika hali ya vigawanyo, wao wanapata sawa sawa, yani wanawake na wanaume, hakuna lidhakari mithlu hadhi alunthayaini. Kwa hivyo ikiwa ni akhi na ukhti kwa mama mmoja, basi vigawanyo hivyo fihi kama awdahahu almasturu, katika hayo au katika haya huko kustahiki thuluthi, kugawana sawa sawa, hupata vifungu vya sawa sawa, hakuna tofauti baina ya akhi na ukhti kama ilivyowaidhisha katika Qur'ani au katika mafundisho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fa in kanu akthara min dhalika fahum shurakau fi thuluth, na ikiwa wa ikhwa kwa mama wa kike kwa kiume wakiwa ni wengi wawili au zaidi, basi wao kwa katika hali kama hiyo watashirikiana, watagawanya sawa sawa. Ndio ikatumika ile neno shuraka, na shuraka ni kushirikiana. Kwa hivyo katika kushirikiana yawa bisawiyan kama ilivyokuja katika mafundisho haya ya Qur'ani na vile vile katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiingia katika mifano, halaka halikan ummu wa akhi akhi wawili kwa mama, yani akhawaini li umm. Kwa hivyo ukhti shaqiqa au ukhti vile vile shaqiqa. Kwa hivyo ameiliki mtu na kuacha ummu mama na akhi wawili kwa mama na ukhti shaqiq, yani ukhti shaqiq katika yule ambaye alifariki. Urithi baada ya kutolewa haki husika ni milioni 60, na ummu atastahiki as-sudus. Al-ummu atastahiki as-sudus, na sudus au sudus ya yani milioni 60 ni milioni 10, na ukhti wawili kwa mama watastahiki athuluth, kwa sababu ya yani ukhti yani wawili watastahiki athuluth, na thuluth yenyewe itakuwa ni milioni 20, Na ukhti shaqiqa, kwa sababu wa in kanat wahidatan falaha an-nisfu, ukhti shaqiq basi yeye atapata nusu, na nusu itakuwa ni milioni 30, ikiwemo hapo milioni 10, milioni 20 na milioni 30, ambayo ni nusu ambayo inastahiki kupata yani ukhti shaqiqa idha mfaradat, yeye amekuwa peke yake, kwa hivyo atapata yani an-nisfu fardhan. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa ni vigawanyo ambavyo vinamhusu yani mama na vile vile ukhti wawili kwa mama ambao watakuwa wao wanastahiki thuluth, na thuluthi ile wao watagawanya bisawia, kila mtu atastahiki au kila akhi atapata milioni 10. Fa in kanu akthara min dhalika fahum shurakau fi thuluth, na ikiwa basi akhi kwa mama na ukhti watashirikiana basi watagawanya sawasawa thuluthi. Akhi kwa mama na ukhti vile vile watashirikiana. Kwa hivyo katika hali kama hii wao akhi wawili kwa mama watapata, yani kila mmoja atapata milioni 10 10, na ndio itakuwa ni au watapata kila akhi atastahiki kupata milioni 10 katika milioni 20. Fa in kanu akthara min dhalika fahum shurakau fi thuluth. Mfano mwingine, halaka halik an ummin, amehiliki mtu na kuacha mama na maukhti wawili kwa mama na ibnu ammi. Mali aliyoacha ni milioni 60. Ummu anastahiki sudus, sababu ummu atastahiki as-sudus, na sudus ya ummi ni itakuwa ni milioni 10 katika milioni 60, na maukhti wawili kwa mama watastahiki kupata thuluth, na thuluth milioni 20, na ibnu ammi atapata kilichosalia ta'siban, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhiqu alfaraid bi ahliha fama baqiya faliaula rajulin dhakarin. Basi katika hali kama hii rajulin dhakarin ni ibnu ammi ndio atachukua kilichosalia ambacho ni milioni 30, na wale ukhti wawili kwa mama kila mmoja atapata milioni 10. Fa in kanu akthara min dhalika wa hum shurakau fi thuluth, na wakiwa ni wengi ya hivyo basi watashirikiana katika thuluthi, na hii ni fardhu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa katika Qur'an. Mfano mwingine, ameiliki mtu na kuacha mtu ameiliki kaacha mama na akhi na ukhti kwa mama, kaacha akhi na ukhti kwa mama, vile vile akaacha ibnu ammi. Urithi baada ya kutolewa haki husika ni milioni 60. Ummu atastahiki as-sudus kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa sudus, yani nafasi kama ile ni milioni 10, na akh na ukhti kwa mama atastahiki thuluth milioni 20, na ibnu ammi atachukua kilichosalia ta'siban. Alhiqu alfaraidha biahliha fama baqiya faliaula rajulin dhakarin, kama ilivyokuja katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wale yani akh na ukhti kila mmoja atapata milioni 10, watagawanya yani milioni 10 ile bisawiyan au wayastawi, yani kama ilivyokuja katika mafundisho na vile vile Ibn Jazari aliposema ya kwamba katika hali wayastawi alinathu wadhukuri, na wanapata yani sawa katika vile vigawanyo wale ambao watakuwa ni waume na wanawake. Kwa hivyo katika hali ya akhi na ukhti kuchanganya kwao, fa in kanu akthara min dhalika fahum shurakau fi thuluth, na wakiwa ni wengi ya hivyo basi watashirikiana katika thuluth, ambayo thuluthi hii ni katika sehemu ya pili baada ya thuluth ya Umariyataini ile ambayo tulizungumzia, na thuluth albaqi kama ilivyokuja katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Halaka halik, ameiliki mtu na akaacha ummu, maakhi wanne na ukhti kwa mama, maakhi wanne na ukhti kwa mama, na vile vile akaacha ibnu ammi shaqiqa, ibnu ammi shaqiqa. Kwa hivyo urithi baada ya kutolewa haki husika ni milioni 6, na mama atastahiki as-sudus ambao ni milioni 1. Maakhi wanne na ukhti kwa mama kustahiki thuluthi, ambayo katika thuluthi hiyo ni milioni 2, na albaqi itakuwa ni ibnu yani maakhi na ukhti Kwa mama watagawanya thuluthi sawa kwa sawa, na kila akhi atastahiki 400,000 na ukhti pia atastahiki 400,000. Fa in kanu akthara min dhalika, na albaqi, yani katika hiyo katika albaqi itakuwa ni ibnu ammi ashaqiq, itakuwa taasiban, naye atachukua milioni 3, japo haipo hapa, lakini atachukua ile albaqi ambayo itakuwa ni taasiban kama ilivyokuja katika mafundisho. Kwa hivyo cha kwanza ni kwamba mama atastahiki as-sudus ambayo ni milioni 1, maakhi wanne wakichukua thuluth, yani maakhi wanne na ukhti kwa mama kustahiki thuluthi, na ambayo thuluthi hiyo itakuwa ni milioni 2, na albaqi itabakia milioni 3, itakuwa taasiban li ibnu ammi ashaqiq kama ilivyokuja katika mafundisho. Kwa hiyo katika hayo maakhi na ukhti kwa mama watagawanya thuluthi, na katika thuluthi hiyo ya milioni 2 kila akhi atastahiki milioni 400,000 na ukhti pia atastahiki 400,000. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni shuraka kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa in kanu akthara min dhalika fahum shurakau fi thuluthi, wao ikiwa watakuwa na wakiwa ni wengi na ya hivyo basi watastahikiana au watashirikiana katika thuluthi, na thuluthi hiyo ni hiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea. Ibn Akhi Ash-Shaqiq atapata milioni 3 kama ile mafundisho ya kwamba wao watachukua milioni 3 kwa sababu ya albaqi tahsiban kama ilivyokuja katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano mwingine, ameheliki mtu na kuacha ummu, akh watatu na maukhti wawili kwa mama, ibnu ammi kwa baba. Mali aliyoacha ikiwa ummu atastahiki sudus, yani milioni 1, na ibnu na akhi watatu na maukhti wawili kwa mama ustahiki thuluthi ambayo ni milioni 2. Kisha ibnu akhi wa baba atachukua kilichosalia, nayo itakuwa ni tahsiban, atachukua yani milioni 3 ambazo zitabakia ni tahsiban. Fa in kanu akthara min dhalika fahum shurakau fi thuluth, maakhi na maukhti wa kwa mama watagawanya thuluthi sawa kwa sawa kama yani ilivyokuja katika mafundisho, wayastawi aldhukuri wayastawi alinathu wadhukuri kama ilivyokuja katika mafundisho. Kwa hivyo kila mmoja wao atastahiki 400,000. Fa in kanu akthara min dhalika fahum shurakau fi thuluthi, na wakiwa ni wengi hivyo basi watashirikiana katika thuluthi, yani ambayo thuluthi ile kile watagawanya bisawiyan kama alivyosema Ibn Jazari, wayastawi alinathu wadhukuri, wanagawanya bisawiyan. Ameheliki mtu na akawacha azauja na ikhwa, yani liummin khamsa ikhwa liummin, na mandugu wa mama watano. Kwa hivyo ibnu ammi pia vile vile akawa ni alibakia ibnu ammi kwa baba, ibnu ammi kwa baba. Kwa hivyo mali urithi baada ya kutolewa haki husika milioni 6, mke atastahiki arrubu na akh watano kwa mama watastahiki athuluth ambayo ni milioni 2, na ibnu ammi kwa baba atachukua kilichosalia ta'siban. Na katika hali kama hiyo yani fa in kanu akthara min dhalika wahum shurakau fi thuluth, wale ndugu maakhi watagawanya thuluthi sawa kwa sawa. Kwa hivyo kila akhi atastahiki 400,000 kama ilivyokuja katika mafundisho, na wakiwa ni wengi hivyo fa in kanu akthara min dhalik fahum shurakau fi thuluth, basi watashirikiana katika thuluthi. Kwa hivyo mfano mwingine, amehiliki mtu na kuacha mke, ukhti watano kwa mama, ibnu ammi ashaqiq. Urithi baada ya kutolewa haki husika ni milioni 6, mke atapata rubu linfirad, yani liadami wujudi faru alwarith, vile hakuna yani faru alwarith, tawi la urithi, yawe ni mtoto wa kiume ama wa kike. Kwa hivyo mama atapata arrubu. Ungepatikana watoto, mama basi angepata athumun. Kwa hivyo mke atastahiki arrubu na ukhti watano kwa mama watastahiki athuluth ambayo ni milioni 2, na ibnu ammi ashaqiq atachukua kilichosalia ta'siban. Alhiqu alfaraidha biahliha fama baqiya faliaula rajulin dhakarin fa in kanu akthara min dhalika Fahum shurakau fi thuluthi, maukhti watagawanya thuluthi sawa kwa sawa, wayastawi alinathu wadhukuri, watagawanya sawa kwa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia ya kwamba fa in kanu akthara min dhalika fahum shurakau fi thuluth, na wakiwa ni wengi ya hivyo basi watashirikiana katika thuluthi, na hii ni fardhu kama ilivyokuja katika mafundisho ya Qur'an. Mfano mwingine, amehiliki mtu na kuacha mke na akh watatu na maukhti watano kwa mama. Ibn ammi shaqiq ndio watu ambao wanastahiki kurithi hawa. Mke atastahiki kurithi robo, robo ya milioni 6 ni milioni 1.5. Akhi watatu, maukhti watano kwa mama wastahiki athuluth, yani liannahum yashtarikuna fi hadha fahum shurakau, fa in kanu akthara min dhalika fahum shurakau fi thuluthi. Na vile vile adamu alfar'u alwarith lilmayit, kosekana mtoto lilmayit, basi wao ndio wanastahiki kupata athuluth, alikhwa liummin, au kwa upande wa mama. Kwa hivyo akh watatu na maukhti watano kwa upande wa mama ustahiki athuluth, nayo ni milioni 2, na ibnu ammi ashaqiq atachukua albaqi tahsiban, kilichosalia atachukua tahsiban, nao ni milioni 2.500,000. Kwa hivyo fa haulai fa in kanu akthara min dhalika, maakhi na maukhti wa kwa mama watagawanya thuluthi sawa kwa sawa, kila mmoja wao atastahiki 250,000. Fa in kanu akthara min dhalika fahum shurakau fi thuluthi, na wakiwa ni wengi ya hivyo basi watashirikiana katika thuluthi. Mfano mwingine, ameiliki mtu na akaacha wake wawili, akhi na ukhti kwa mama, ibnu ammi shaqiq. Urithi baada ya kutolewa haki husika milioni 6, wake wawili watastahiki arrubu, wake wawili watastahiki arrubu, na robo ya milioni 6 ni milioni 1.5. Akhi na ukhti wa mama ustahiki athuluth, na ibnu ammi shaqiq atachukua albaqi ta'siban, kilichosalia ta'siban. Kwa hivyo katika hali ya wake wawili watachukua arrubu, rubu fardan, nayo ni milioni 1.500,000. Kwa hivyo wakigawanya bisawiyan, kila mmoja atapata 700,000, kila mmoja atapata 750,000. Kwa hivyo na akh na ukhti wa mama mustahiki thuluthi, na akhi na ukhti kwa mama watagawanya thuluthi sawa kwa sawa, na akhi atastahiki yani milioni 1 na ukhti pia istahiki milioni 1 kwa sababu wao ni wawili, na wao fa in kanu akthara min dhalika wahum shurakau fi thuluthi, kila mke atapata 750,000 kama tulivyozungumzia katika hali ya kwamba wayastawi alinath wadhukuri, yani kama ilivyokuja katika mafundisho ya athuluth kwa wale ndugu ya upande liummi, ikhwatun wa akhawatun liummin, kama ilivyokuja katika mafundisho fa in kanu akthara min dhalika fahum shurakau fi thuluth. Amiliki mtu, mfano mwingine, ameiliki mtu na kuacha wake watatu, thalatha zawjat, wa akh wawili na ukhti wawili kwa mama, ibnu ammi ashaqiq. Urithi baada ya kutolewa haki husika ni milioni 6, wake hustahiki arrubu, na rubu ni milioni 1.500,000. Akhi wawili na ukhti wawili kwa mama watastahiki athuluth, ambao thuluth ya milioni 6 ni milioni 2. Ibnu ammi ashaqiq atachukua albaqi, kilichosalia tahsiban, kwa njia ya tahsib kama alivyofundisha alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhiqu alfaraidha biahliha fama baqiya faliaula rajulin dhakarin. Kwa hivyo ibnu ammi shaqiq atachukua kilichosalia tahsiban, na akh wa ukhti kwa mama atagawanya thuluthi sawa kwa sawa. Kwa hivyo akhi na ukhti kwa mama watagawanya thuluthi sawa kwa sawa, na kila ukhti pia atastahiki 500,000, na kila akhi atastahiki 500,000 na ukhti 500,000, na kila mke atapata 500,000 kwa sababu wao ni watatu, yani na kama alivyoeleza Ibn Jazari ya kwamba wayastawi alinath wadhukur fa in kanu akthara min dhalika fahum shurakau fi thuluth kama jaa fi alqurani hadhihi alaya alkarima.
Na wakiwa ni wengi ya hivyo basi wanashirikiana katika thuluthi. Mfano mwingine, ameliki mtu na kuacha wake wanne, akhi na ukhti kwa mama, ibnu ammi ashaqiq. Kwa hivyo wake wanne, yani urithi baada ya kutolewa haki husika utapata arrubu, na rubu ya milioni 6 ni 1,500,000, na akh na ukhti wa mama ustahiki athuluth. Ibnu ammi ashaqiq atachukua albaqi au kilichosalia, ta'siban alhiqu alfaraidha biahliha fama baqiya faliaula rajulin dhakari, ambayo itakuwa ni milioni 3 katika ibnu ammi ashaqiq kilichosalia. Akh na ukhti kwa mama watagawanya thuluthi sawa kwa sawa. Akhi atastahiki milioni 1 na ukhti vile vile atastahiki milioni 1 kama alivyosema Ibn Jazari katika matnu, kama alivyosema katika matnu Ar-Rahbiyya ya kwamba wayastawi al-inathu wadhukuri, na yani wanagawanya sawa kwa sawa wale waume na wake, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fa in kanu akthara min dhalika fahum shurakau fi thuluthi, na ikiwa ni wengi ya hivyo basi watastahiki au watashirikiana katika thuluthi, na kila mke atapata 370,000 na 375,000, kwa sababu wao watagawanya bisawiyan kama tulivyozungumza kwamba wao wanashirikiana katika ile robo ambayo ipo kwenye urathi wao, yani falahunna arrubu mimma tarakna illam yakul lakum walad, yani wana rubu kwa yani kwa yale kwa katika mali iliyoachwa ikiwa hawana watoto. Fa in kana lahunna waladun walahun, fa in kana lakum waladun walahunna athumun, yani ikiwa watakuwa na watoto basi wao watastahiki kupata athumun kama ilivyokuja katika mafundisho ya Qur'an na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ameeliki mtu katika mfano mwingine akawacha ummu wa ukhti watano kwa mama na ibnu ammi ashaqiq. Urithi baada ya kutolewa haki husika milioni 60. Mama tastahiki as-sudus. Sudus ni yani katika fardhu ni milioni 10 katika milioni 60. Maukhti wa mama hustahiki athuluth ambayo ni milioni 20. Albaqi itakuwa ni milioni 30 itaenda kwa akha ashaqiqa. Maukhti wa kwa mama watagawanya thuluthi, yani thuluthi sawa kwa sawa. Kila ukhti atastahiki milioni 4 kwa sababu wao ni maukhti watano katika yani maukhti wa kwa mama. Fa in kanu akthara min dhalika fahum shurakau fi thuluthi, na wakiwa watakuwa yani in kanu akthara min dhalik, wakiwa ni zaidi ya hao basi katika wakiwa ni wengi ya hivyo katika hali ya waliobakia basi watashirikiana katika thuluthi kama ilivyokuja katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mafundisho vile vile ya Qur'ani. Kwa hivyo hawa ndio warithi wenye kustahiki kurithi thuluthi, mama na waladi wake wa kiume na wa kike, mama na watoto wake wa kiume na wa kike, na akhi wa mama wawili au zaidi, na ukhti wa mama wawili au zaidi. Kwa hivyo hawa ndio watu ambao wanastahiki thuluth kama ilivyokuja katika mafundisho, ambayo mafundisho haya yanatufundisha sisi kufahamu hii mirathi na vile vile kuangalia jinsi gani mirathi hii tutaweza kuitekeleza na tutaweza kuileta katika mafunzo yetu na mafunzo ya maisha yetu, ili watu waweze kufahamu vigawanyo gani ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea na vile vile vigawanyo gani ambavyo yastahiki sisi tuvifuate ili tuweze kumrithisha mtu kitu ambacho yastahiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimalizia mwisho wa mafundisho haya anasema ya kwamba yubayyinu Allahu lakum an tadhillu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwabainishia mafunzo haya, yuwabainishia haya, yani maelezo ya mirath ambayo yawahusu nyinyi walimwengu, ili muweze kutoa vitu vya haki. Yubayinu lakum an tadillu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yubayyin hadhihi alayat wa hadhihi alqawanin almirath, yani au qawanin alwirathia, yuwapa na yuwabainishia nyinyi hizi kanuni za mirathi ambazo ni vitu ambavyo vikifanyika vinaleta neema katika mujtama, vinaleta neema katika jamii, vinaleta yani neema katika baraka katika yale mali ambayo iliyopo. Wangapi wamekeuka mipaka hii wakadhoofika na wakawa maskini katika hali ya kutofuata na vile vile hali ya kutofuatilia ile misingi ambayo ni misingi ya Qur'ani au misingi ya kidini au misingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea, ili tusipate kupotea katika misingi kama hii na tuambatane nayo ili tuweze kufaulu na tuweze kupata yani zile khairi au na baraka ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia katika ulimwengu huu. Kwa hivyo katika hali kama hii ndio maana tunamalizia leo katika wale wenye kustahiki thuluth, na tutaenda katika wale wenye kustahiki sudus pengine katika yani darsa inayokuja. Kwa hivyo hawa ndio warithi wenye kustahiki kurithi thuluth. Wa kwanza akiwa ni mama na waladi wake wa kiume na wa kike, mama na watoto wake wa kiume na wa kike, na akhi kwa mama wawili au ukhti kwa mama wawili au zaidi, au akhi na ukhti kwa mama yani itwaje katika mama ambao tumewaelezea. Kwa hivyo hilo ndio jambo ambalo latakana lifahamike na tuweze kufahamu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia. Yubayinu Allahu lakum an tadhillu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubainishia mambo haya ili tusiweze kupotea, tuwe katika njia ya istiqama na njia mustaqim na tuweze kufaulu. Wallahu bikulli shay'in alim, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila mambo ambayo tuyafanya yeye yajua zaidi. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah khair.
Barakat. Naam, jazakallahu khair Dr. Ibrahim kwa darsa yetu ya leo ambayo kama ulivyozungumzia ni kwamba inahusiana na wale wanaostahiki thuluth.
Oh, oh.
Barakallahu fika, na Mwenyezi Mungu akujaze kheri kwa kuandaa darsa hii na kuweza kuiwasilisha katika mfumo huu ambao ni rahisi zaidi kuweza kueleweka.
Pia.
Na hapa naona kuna mkono umenyanyuliwa, na maana kuna suala labda. Naam, aliyenyanyua mkono anataka kuuliza, faliyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum.
Wa alaikum salam.
Asante sana Dr. Ibrahim kwa mada hiyo uliyozungumza. Mimi nilikuwa na swala tu na inaweza kuwa labda iliwahi kuwa covered katika previous weeks of which nimemisi, lakini nilikuwa nataka clarification kuhusu swala langu, na swala linakuja kwamba zama hizi unasikia watu wanazungumza na kusema kwamba mtu unaweza ukaacha will. Kwa hivyo mfano mimi nafariki, kabla sijafa naacha will na naandika kwenye will yangu kwamba nikifariki nitaka labda watoto wangu na mke wangu au na mama yangu mzazi ndo wanirithi fully in writing. Sasa nitaka kujua tu, of course sheria zipo kwenye dini za msingi, lakini niliwahi kuambiwa before kwamba ukiacha will of which umeandika mwenyewe in writing kwamba hivyo ndo unavyotaka iwe, kama mke na watoto wanirithi mimi full, which means that ukifariki wewe hizo sheria zote zilizokuweko zinakaa upande na hiyo will inakuwa inafuatwa accordingly. Sasa nilitaka clarification tu kuhusu hili jambo kwa sababu niliwahi kuuliza before na nahisi kuna confusion fulani, kila ninayemuuliza ananifahamisha jinsi anavyofahamu yeye. Kwa hivyo hilo ndo swala langu, sijui limefahamika.
Naam, shukran. Ni Abu Aisha nani Abu
Abu Aslihat Nadhifa.
Aslihan Nadhifa. Jazakumullahu khaira. Yani hii mada hii na swala hili tuliligusia kwa urefu wakati wa nyuma, lakini pia tutagusia pengine kwa ufupi. Jambo la kwanza lazima tujue ya kwamba wiratha ama urathi ni jambo ambalo limekuwa covered na misingi ya kisheria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoanza ile katika ile aya ya mirath au aya tatu zile, yusikumullahu fi auladikum, lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, akielezea mpaka mwisho. Na hizi aya hizi ni aya miongoni mwa aya ndogo, lakini watu wameandika vitabu mujaladat kuhusu hizi aya hizi, na pia hadithi zikasherehesha. Kwa ufupi ni kwamba wiratha upo na wasia pia upo, kwa sababu will ni wasia, na ziko hadithi ambazo zinabainisha wazi ya kwamba wasia watakaowe vipi, na iko pia misingi ya wasia. Nafikiri kuna durus ambazo kama sijakosea Sheikh Abdurrazak ameweza kuziweka za wasia, yani Allahu aalam, yani kama kwamba nimewahi kuwasikia. Kwa hivyo inaelezea ule wasia unatakana uwe vipi na utaratibu wake, lakini kwa ufupi ni kwamba la wasiyata liwarithi, hakuna wasia kwa mtu mwenye kurithi. Wasia hutolewa kwa mtu wa kando, na ile wasia, na ule wasia hautakikani uzidi thuluth ya mali. Kwa hivyo la wasiyata liwarithi. Na mtu yoyote ikitokea kwamba ameandika wasia, hizi ni qadaya, ni issues ambazo tunaletewa sisi. The will will be accorded ikiwa itakuwa will yenyewe it's not for the families, yani au for the I may say for the inheritors, those who are supposed to inherit, or those who are are part of the people who are supposed to share the inheritance. Lakini inakuwa ni out of, ama watu ambao wako kharij itar ya wiratha, wale wako nje ya wiratha. Ya kwanza. Ya pili ni kwamba yatokea pia katika yani issue hizi, wakati mwingine nimejiwa na kwamba mtu ameondoka katika ulimwengu, mke wake akaja akasema tumeachua hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, vitu kama hivi, na tukaandikiwa hii will, nikamwambia hii will is invalid. Kwa hivyo lazima jambo la kwanza mwende kwa kadhi mfanyiwe kisheria. Kwa hivyo kwa sababu ya ile ya will, na jambo lingine ni kwamba ukiwa utaandikiwa will, yani yatakikana ile mali imewekwa ya wirathi iwe ni baada ya mtu kufa. Huwezi ukasema kwamba mimi nachelea kuweza kutoka vita naanza kutoa wiratha mwanzo wa sasa. Hicho hakiwezekani, kwa sababu hatuwezi kujua za watoto wakafa kabla wewe mzee. Kwa hivyo wewe mzee utakuwa waweza kuwarithi watoto. Kwa hivyo huwezi ukaketi sasa ukasema ya kwamba mimi wakati huu naona naanza kutoa urithi wangu kwamba niko kitandani na nini. Ndio ukaona kwamba katika masharti ya kubainisha ya kwamba wiratha unafanya kazi au ile mali inagawanywa, lazima tuhakikishe kifo cha yule mtu, lazima tujue kwamba yule mtu amefariki. Wakati mwingine mtu anaweza katoweka akawa amepotea, hatuwezi tukasema kuna muda pia inawekwa, hatujui mtu yule yupo hai ama amekwenda sehemu gani, kwa hivyo hawezi rithiwa. Mtu akienda gerezani hawezi tukasema twamrithi yule kwa sababu hayupo kwenye macho yetu. Kwa hivyo kithibitisho cha kurithi ni lazima mtu aondoke ulimwenguni. Hatuwezi tu mtu akaandika wasia akasema mimi nampa mamangu, huyu babangu, na nampa nani atwaje watoto wangu, yule namnyima yule. Hakuna kitu kama hivyo katika sheria. Kwa hivyo la wasiyata liwarithin kwa ufupi, na will ipo lakini haizidi thuluth, na vile vile yani katika yani ikiwa imetokea mtu ameandika will, ile will inakuwa invalid, inakuwa yani inakuwa null and void, na kisha inawekwa yani uwazi ni watu gani ambao wastahiki kurithi katika njia ya fardhan au tahsiban au katika yale mambo ambayo tumeelezea. Nadhani swali limejibika inshallah. Unless Sheikh Abdul Razak aweza kuongeza.
Jazakallah.
Naam, kwa kuongezea labda hapa tunahitaji lile suala la uelewa katika Waislamu kwamba ikiwa kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo iko very clear, la wasiyata liwarith, hakuna yani yule ambaye anarithi hastahiki kupata wasia. Sasa hili suala lishakuwa clear. Sasa huyu mtu ambaye sasa ambaye ni Muislamu anakwenda kuandika will, alafu anajua kwamba huyu anamstahikia kurithi. Hili suala linahitaji to make awareness, tufanye ile awareness, tujaribu kuelimisha jamii wajue taratibu za kuweza kugawa mali yao au vipi itagawiwa mali yao wakati watakapofariki. Tunaelewa kwamba watu wanachelea, labda huyu atapata kingi, huyu atapata kidogo au vipi, lakini hilo suala halipo katika dhamana yetu. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua jukumu la kuhakikisha ugawaji wa mirathi umefanywa ndani ya Qur'an. Sasa hii tayari inatuonyesha kwamba tayari huu ndio ugawaji uliokuwa adilifu na ambao uko sawa na uko sahihi. Ugawaji wowote mwingine kinyume na utaratibu wa mirathi ambayo ameiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala hautokuwa na haki na uadilifu kama ule ambao ameuleta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunahitaji tujitahidi sana kuelimisha jamii wafahamu kwamba vipi sheria ya mirathi inafanya kazi, na nadhani durusi kama hizi zinasaidia kupata faida ya masala kama haya. Naam.
Jazakallah, jazakallah, asante sana, nimefahamu, asante.
Naam, kama kuna suala jingine tunaweza tunakaribisha vile vile, au ufafanuzi, clarification katika yale yaliyozungumzwa leo kuhusu wale wanaostahiki thuluth. Naam.
Asalamu alaikum ustaz.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sana.
Mimi nilikuwa nataka clarification kidogo katika hili swali lililoulizwa kuhusu wosia. Je, ustazi nafikiri amesema kwamba inaruhusiwa thuluth, sio kuacha wosia si zaidi ya hapo.
Ndio. Ndio.
Sasa je, hamna contradiction na hiyo hadithi inayosema kwamba ulioitaja hapo Ustazi Abdulrazak? Hilo ndo swali langu la mwanzo. Na je, kuna mtu nilishai kumsikia anazungumzia kwamba katika hiyo wosia ambao ni nani, na nafikiri hata kwenye kitabu pia ustazi, kwenye kitabu chako uliandika hili swala kwamba kama wale usia ulioachwa unatakiwa utimize tu kwa hiyo thuluth, lakini kama watakubaliana wale warithi ambao nafikiri ustazi umewazungumzia kwamba wako nje ya nani, inaweza ikafanyika kwamba labda kama ni nusu, kama wakikubali wenyewe, yani kwa ridhaa yao. Nilikuwa naomba clarification hapo, sijui nafikiri mmenifahamu swali langu.
Hakuna contradiction Abu Zainab katika hiyo hadithi iliyotajwa la wasiyata liwarithin, yani hakuna wasia au hausihi wasia kwa yule mtu mwenye kurithi, yani kwamba mtu ambaye yuwafaa kurithi au yuwastahiki kurithi wako katika ile orodha ya wenye kurithi, basi huwezi ukasema kwamba mtu huyu nimetoa wasia.
Na
Na ukiangalia katika upande huu, yani wacha wasia, hata hadia, yani wengine wanasema kwamba mfano leo una nyumba kadha, yani mtu ana nyumba kadha, katika uhai wake akatoa nyumba moja akampa mtoto wake kama zawadi. Yule bwana anapofariki ile nyumba haingii katika nini inaitwaje, inairudi kwenye mirathi, kwa sababu ikiwa ni hadia inatakikana iwe ni hadia bisawia, watoto wote wapate kila mmoja. Hilo jambo la kwanza. Na suala la pili ni kwamba suala la wasia lipo, na wasia yani haiwezi kupawa mtu ambaye arithi, kwa sababu ana haki yake ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani, ana sehemu yake ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo hiyo ndio jambo ambalo lafanya ya kwamba yule yeye ategemea kile ambacho kimetajwa katika Qur'ani hapana. Kwa hivyo si katika haingii katika wasia. Na ule wasia wenyewe kwa mtu ambaye ni wakando ndio isizidi thuluth, na ikiwa itakuwa mambo ya makubaliano, lakini makubaliano hayo yatakuwa baada ya wiratha, si ndani ya, sio kabla ya wiratha. Kwa hivyo katika ile mali, mambo ya mali inatakikana ipeanwe kulingana na ule ile ilivyotajwa katika Qur'ani na kulingana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallam. Baadaye ikiwa kuna issue au kuna mambo ambayo yataingia katika kuona kwamba wasaidie jambo lile walitoe baada ya mirathi, hapo hapana shida. Lakini jambo la kwanza la kutekelezwa ni mirathi, kupewa haki zake za kila mtu. Mwenyezi Mungu ndo akasema yubayinu Allahu lakum an tadhillu, wabainisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili msipotee katika hii njia au katika hivi vigawanyo au katika ubainifu huu wa mtu kufahamu haki yake iko wapi.
nimefahamu vizuri sana.
Naam, Sheikh Abdurrazzaq ataongea.
Naam, na ziada tu pale pale, nadhani ndio hiyo pointi kwamba la wasia liwarith haina contradiction na ile kwamba wale waliokusudiwa pale, wale wanaopata thuluth ni wale ambao si katika wanaostahiki kurithi, ndio waliotajiwa kwamba ndio maximum katika ule wasia itakuwa ni sio wale ambao wanastahiki kurithi ambao wametajwa katika Qur'an, lakini wale wengine ambao labda wao ndio wanastahiki huo wasia hao, basi hao huo wasia usizidi 1/3 ya mali yote.
Kwa nini? Kwa hikma ile ile, kuna hawa warithi ambao wanastahiki kurithi katika ile mali ya yule ambaye amefariki kwa uhusiano uliokuwa karibu kutokana na nasaba waliokuwa nayo na yule aliyetangulia mbele ya haki. Kwa hivyo hawa wengine ambao hawana uhusiano huo, tumesema kwamba hawa ndio wanaweza kupata hiyo thuluthi ambayo imetajwa kwa wale ambao wanastahiki kupata huo wasia kisheria. Naam. Naam, kama kuna suala jingine au clarification.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Doktor. Naam, Doktor Muhammad Hafidh.
Jazakumullahu khairan kwa yote ya kheri ambayo umetutangulizia, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie katika mizani ya mema yenu inshallah. Mimi nahitaji, naomba clarification kwenye hilo suala lililozungumzwa la hata ikitolewa zawadi basi itolewe sawa kwa watoto, vinginevyo atapofariki aliyetoa zawadi inabidi iingizwe kwenye mirathi. Mfano, mtu anao watoto watatu, mmoja alhamdulillah maisha yake kibiashara yako vizuri, hana shida ya nyumba. Mwingine ana kazi yake nzuri na Mwenyezi Mungu kambarikia akaweza kujenga nyumba zake. Amebaki mmoja ambaye ni mnyonge, labda kwa kukosa fursa za kujiendeleza au kwa maradhi au kwa sababu yoyote, mzee akaona huyu alobaki ambaye ana shida ndiyo nimwekee hiyo nyumba au nimpe hiyo nyumba tokea wakati wa uhai wake. Sasa katika hali kama hii, hatuoni kwamba kuingiza tena kwenye mirathi ni kama kumwongezea aliyenacho na kumpunguzia ambaye anastahiki kupewa? Hii sina shaka na yale ya mwanzo ambayo yameelezwa kwenye Qur'an ambayo yako wazi wazi kwamba anayerithi hastahiki kuandikiwa chochote katika wasia. Ile nadhani iko vizuri, na tukaambiwa athuluth isizidi wa thuluth kathir, na kuacha watu wako katika hali nzuri ni bora kuliko kuwaacha wakiwa ombaomba.
Naam.
Lakini hili la kwamba mmoja yuko katika hali ngumu na wenzio wako vizuri, mzee akaona yeye yule mnyonge ndo amjalie chochote, tunaliona vipi Sheikh? Jazakumullahu khair.
Kuna wajua katika masail ya mali na familia kuna mambo ambayo sisi tuyaona kama kibinadamu tuwaona kwa upeo wetu, na kuna mambo mengine ambayo yani yana upeo ambao sisi pia hatuwezi kufahamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, yani mche Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu na mufanye uadilifu kati ya watoto wenu. Pengine hilo laweza likawa jepesi, ikaonekana ya kwamba kuna wepesi fulani, na ikiwa itakuwa kutakuwa na njia ya kwamba mwaketi chini mwaizungumza, lakini itokee kwamba huyu apawe kando bila hawa watu wengine kujua, hiyo pengine itakuwa na mtihani, na mara nyingi na katika ugawaji na katika usawa ni vitu viingie katika urathi. Lakini ikiwa itatokea katika njia watu wataketi chini, pengine mzee ataketi chini na wale watoto wake waelezee na ibainike na wale waweze kukubali, kwa sababu kweli ni mzee, una haki ya kuweza kufanya utakacho, na ikiwa utatoa hadia kabla si tatizo, ibainike kabla, lakini haiwezi, yani lazima kitu kitabainika na kutakuwa kina maandishi kabla ya kwamba hii tunatoa kwa ajili ya hali yake vile, na wale wengine wajue. Lakini ikiwa haikubainika kidogo itakuwa katika mtihani na itabidi ingie katika mirathi. Allahu a'lam.
Shukran ya akhui, jazakumullahu khair.
Tayyib.
Naam. Kuna suala jingine au clarification? Naam, ni fursa kama nilivyosema tunaopata opportunities kama hizi za kuweza kushiriki katika Darsa, na ninaweza kusema kwamba hizi ni rare opportunities, ni fursa nadra sana kupata aina ya darsa kama hizi kuweza kuwasilishwa. Na kama tunavyojua kuna durusi nyingi sana, lakini ni nadra sana kuona darsa za mirathi halafu zikawasilishwa katika mfumo kama huu na kuweza kufafanua masala mengi ambayo wengi wanakuwa kidogo wanakuwa wana uzito kuweza kuyafahamu. Kwa hivyo tukipata fursa tuitumie. Kama tumesikiliza darsa, kuna kitu hatujakifahamu au labda tumekifahamu lakini nataka ufafanuzi zaidi, fursa ndiyo hii. Naam, al-akh Walid. Al-akh Walid, naweza uka unmute ukazungumza. Naam. Al-akh Walid, kama unatusikia. Naam, anasema anajaribu ku unmute lakini nakataa. Kama inawezekana unaweza ukatuandikia kwenye chat kama ikiwa kidogo inaleta tabu. Naam, naona al-akh Walid bado.
Tayari. Okay. Naam, salamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaykum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Ibrahim, jazakallah khair wa jazakumullah khairan kullukum jami'an.
Na shukran, furahi kusikia.
Leo nimepata fursa kidogo, mumezungumza kuhusu nini zawadi.
Naam,
Kuna mtu amempa mtoto ng'ombe, ananunua ng'ombe akasema huyu aweke katika shamba lao wa mtoto mmoja katika watoto watatu.
naam, naam.
Akasema huyu nampa kwa sababu ni yatima. Wale wawili ni wakubwa wa huyu mdogo kabisa, ambao mmoja takriban ni miaka 20 na wa pili 19, washabalighi. Hoja yake akasema kwa huyu ni mdogo, nafikiri na miaka 9 au 10, ni yatima. Sasa hoja hii ya juzu au yatima ana umri gani kutoka katika uyatima ikiwa wafiwa na baba yao?
Nani alitoa huyo mbuzi? Baba ama nani?
Aliyotoa ni ammi.
Oh, ni ammi.
Naam.
Atoa kwa sababu yeye ni yatima.
Alitoa akasema huyu ng'ombe namnunulia fulani. Hoja yake yeye akasema kwa kuwa ni yatima, lakini hawakuwatia wale wawili. Sasa sikuweza kumnasihi kumwambia yafaa au haifai, kwa sababu anampa moja akawata wawili, akatumia neno yatima. Sasa sikujua waliobalighi bado waingia katika sifa ya uyatima au hawaingii.
Shukran wa jazakallah khair Sheikh Walid, mwanzo na furahi kusikia baada ya muda.
Wajazakumullahu khairan aidan.
Shukrani kwa kusikia baada ya muda sana, mashallah.
Naam.
Jambo la kwanza mwanzo kuna masala kama mawili hapo matatu.
Bismillah.
Swala la kwanza ni kwamba yani yule ni ammi ametoa kama hadia kwa yule mdogo, yani hiyo la basa, hadia haina shida katika upande huo, si kama kwa yule mzazi ambaye yuko direct ya warithi wale, tofauti hiyo. Jambo la kwanza. Na jambo la pili, ikiwa ametoa kwa sababu yeye ni yatima, kwa sababu kulingana na mafundisho na utaratibu na fiqhi, yatima ni yule mtoto ambaye amefiliwa na baba, si mama, baba. Awe mtoto yule hajafika katika umri wa baligh ndio anakuwa yatima. Akipita umri si yatima, akishabaligh haingii katika mayatima. Japokuwa sisi tuna urfu, yani custom zetu za kijamii na social aspects, tunaita kwamba mtu yote akafiliwa na babake au mamake yuaitwa yatima tu. Sisi tuna perspective, tuna aspect hiyo, yani misconception tunaweza kusema kwamba mtu yoyote akifiliwa na mama, hata akifiliwa na mama, baba yupo, yaweza itwa yatima tu, yule yatima, lakini kisheria ya kwamba ni afe baba, akifa mama si yatima. Kwa hivyo akifa baba ndo anaingia katika uyatima, na akiwa katika yatima ni awe umri wake ni kabla hajabaligh. Akishabaligh hawi tena yatima. Ndio maana kwamba katika hali ya yatima wabtalul yatama hatta idha balaghu nikah, yani mpaka afike kiwango cha kuwa yani cha kufa, yani ile mali iwekwe mpaka awe katika mtu ambaye amekuwa na tamyiz kuweza kujua na kusimamia, ndio apawa mali kama ile.
Balagha.
Na mali za yani atwaje za mayatima pia wakiwa wadogo wanatakana ziwekwe mpaka wakishakuwa na fahamu na kuwa na tamyiz na kuweza kusimamia, wapawa waweze kusimamia wenyewe. Lakini hilo nadir, sijasikia hapo likifanyika. Mali nyingi za watu kama wale zapotea, na wazee wakishika wale ambao wameshika kutoka na zile mali wanazipona, na pia izakawa hana haki, na wengine mayatima wanakuwa katika hali ngumu na wao matajiri. Kwa hivyo haya matatizo ambayo yapo katika jamii. Kwa hivyo tumepata ya kwamba yani yeye hana shida kuwa atoe ile hadia, kwa sababu itakuwa ni hadia na si lazima hadia wape wote. Na pia kitu chengine ni kwamba yeye ni yatima kuliko wengineo, kwa sababu umri wake haujabaligh. Akibaligh ashatoka katika yatima. Na vile vile tupata ya kwamba yatima ni yule aliyefiliwa na babake katika umri ambao hajabaligh. Atakayefiliwa na mamake atakuwa si yatima. Kwa hivyo hilo ndo, huo ndo ufahamu yani ambao kutufanya tamyiz. Na nadhani Sheikh Walid swali lako limejibika inshallah.
Vizuri sana na imefahamika. Swala la pili, al-akh, mume kumjengea mke nyumba
Naam. Naam. Aha.
ina ikhtilafu katika sheria inayoingia katika mirathi au wasia, anamjengea tu
Na akamwambia nyumba yake.
nyumba yako, bimaana yani mkusema kama ndio zawadi vile vile yani.
Katika kutoa zawadi kwa mke si tatizo. Kutoa zawadi kama hadia, isipokuwa kuwa kutakuwa ni wako wawili itakuwa ni mtihani. Lazima utoe kwa kila mmoja, utoe nyumba. Utoe.
Sasa hapo hapo sasa nyumba intolewa, lakini wa pili hajatukuliwa,
Naam. Hajatukuliwa.
yani hajaoa wa pili kisha akaoa pili mbele, itamlazim kufanya ya pili pia kufanya uadilifu au
Ndio sasa kutalazimika kwa sababu ndio nakwambia haya yote masaili ambayo baadaye yataleta utata katika mambo ya mirathi, na baadaye yataleta utata katika mirathi. Ndio ikitokea vile, yani automatic inakuwa mtihani. Na haya ndio mambo matatizo mengi yanatokea katika jamii. Anaandikiwa nyumba kisha alafu kunabadilika, kwa sababu kuweza tokea lolote katika yani muda mfupi kukatoka matatizo hivyo vyote. Sasa ikakosa nyumba pia vile vile, kama sasa ushamwandikia ndio kwenda nayo.
naam.
Naam.
Lakini tunazungumza zawadi sasa, ilichotolewa katika zawadi na mtu waweza ukamwambia mtu kiregeshe kwa sababu hiyo kama hiyo.
Huwezi kiregesha. Ukitoa hadia ushatoa hadia, kwa sababu huwezi kuregesha.
Naam.
Ndio, huwezi ukaregesha. Lakini mimi nasema katika masaili ya kwamba wewe watoa hii kama hadia
Naam.
kwa mke hamna shida kisheria, lakini ndio nasema utata wake unatokea kwamba kama kutakuwa na masaili ya zauja, yani kuna mke zaidi ya mmoja, ndio matatizo yatokea hapo, sababu vyovyote kutakuwa na matatizo, kutakuwa ni kitu ambacho hakuna usawa katika swala.
Ndio.
Lakini mimi naona ukiwa utatoa kwamba mimi natoa hichi ni hadia kwa mke, na kwa sababu kuna nyumba, kuna mambo mengine ambayo waweza toa ikawa ni hadia iwe ni chake, na pia kile kitu ambacho utakitoa kiwe chake, huwezi kukichukua tena.
Naam.
Wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a.
Shay'an.
Na qintara yani wanazuoni wasema amwalun kathir, mufassirun, yani mtu akatoa kama mali kumpa mke, basi haifai ukichukua kitu kama kile.
Naam.
Na ilipoulizwa qintar, yani mufassirun wasema amwal kathir, yani mali nyingi.
Naam.
Sasa tujui mali nyingi ile zika nyumba, za kuwa dhahabu, za kuwa malori, za kuwa mabasi mengi, mashamba.
Naam. Subhanallah.
Kwa hivyo ni kusema la kweli ni masaili kidogo yana utata sana, na Ni vitu ambavyo yatakikana watu, si kwamba kwa ajili ya tamaa ama kwa ajili ya nini, lakini baadaye huibuka ikawa matatizo mengi katika jamii. Sasa vitu kama hivi yani yatakikana watu wawe katika yani mfumo wa kuwa na tahadhari ya kila mambo tunayofanya, tuangalie, je, sheria yakubali ama haikubali. Naam. Lakini kama hadia tulivyozungumza ya kwamba haina shida, yani shida itakuwa kwamba ikiwa kutakuwa kuna yani mke zaidi ya mmoja na pengine ana watoto wengine sehemu nyingine, sasa hiyo ndio itakuwa ni mtihani.
Jazakallah khair.
Khair, inshallah.
Jazakallah khair. Nadhani ipo haja labda kwa baadaye tukagusia mlango wa hiba na hadia, kwa sababu upo taratibu wake katika sheria ya dini ya Kiislamu.
Ndio,
Inafahamisha vile vile vipi hiba inatakiwa ifanyike, vipi hadia inatakiwa ifanyike, nini taratibu zake, nini kanuni zake, nguzo zake.
ndio, kweli kweli, ndio, ndio.
Utaona sasa, nadhani ili swala watu wanachanganya na mirathi, na hapo kidogo ni vitu, kwa sababu sio kama wanachanganya, kwa sababu watu wengi tunakwenda tunaangalia dhamira. Mtu anaweza akafanya ile hadia, inaweza kwa mwingine kwa nia nzuri, wengine inaweza kwa nia ya kumkomoa mwingine, inaweza kwa nia hivi. Kuna mambo mengi sana yanatokezea katika utoaji wa hii hadia. Ndio maana ikiwa huyu anayepewa hadia akawa ni mtu katika wale wanaopaswa kurithi, ndo hapo kidogo ndo inakuwa inaleta kidogo mushkeli. Ndio hilo suala la msingi ambalo tunalozungumzia.
Tatu, kweli
Lakini ambayo yule ambaye hahusiani katika wanorithi inakuwa si tatizo kwa ujumla.
kweli.
Lakini la msingi nadhani katika suala hili labda naweza tukapata siku moja tukajaribu kusummarize japo kwa ufupi nini babul hiba au hadia na zile shuruti zake na kanuni zake, ili tukaweza kupata faida zaidi katika kuelewa hadia inatakiwa vipi na tukajua vipi tofauti yake na pale ambapo mtu anaweza ikaathiri katika masala ya mirathi. Hapa ndipo penye conflict of interest ambayo inaonekana pale. Je, itakuja kuathiri katika masala ya mirathi? Sababu wengine wanatoa hadia, hamna maelezo, hamna taratibu, mpaka mtu anapofariki anatokea mtu anaibuka, bana, nyumba hii mmepewa, nimeshapewa mie zawadi, mmeandikiwa toka uhai wa mzee. Hakuna mwingine katika warithi anayetambua hilo, hakuna ushahidi unaothibitisha hilo. Sasa hapa watu wanashindwa kuweza kuthibitisha hili, lakini sasa ndo hapa tunapokuja kwamba na wewe ni mrithi, alafu unasema hii nyumba ambayo ilikuwa sasa irithiwa na warithi wengine, unakuja unadai kwamba nyumba hii umepewa wewe kama ni hadia. Haya ndio masala ambayo tunapokuja swala la mirathi tunasema kwamba hapa ina take precedence, inakuwa ni mirathi kwa sababu hakuna uthibitisho huyu mtu ni mrithi, na wengine warithi wanaweza wakakosa kwa sababu ya hii, wakati ni haki yao. Naam.
Wiki iliyopita, wiki tatu nafikiri zilizopita, napata moja katika suala kama hili ni kuuliziwa kwamba mzee alipo uhai wake alipata settlement ya ardhi mahali. Katika hiyo settlement mzee akamwambia mwanawe mmoja katika watoto wake, hii settlement ikitoka nitakuandikia wewe, yani utakuwa wewe yako hii. Wakawa washakubaliana. Mzee akafariki kabla ile settlement haijatoka. Sasa ilipotoka mzee akawa ashafariki. Sasa mimi ngoja niuliza, je, katika mambo ya mirathi hii settlement itaingia kwenye mirathi ama atapewa mtoto? Nikamwambia la, itaingia kwenye mirathi kwa sababu hakuna kithibitisho cha kuonyesha ya kwamba huyu amepewa hiyo settlement. Kwa mazungumzo kuliandikwa, na hata kama ingetokea imezungumzwa ilikuwa yakatika na inaingia katika mirathi. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo mengi yanatokea katika jamii na watu wafanya bila kuwa na ufahamu na bila kupata ule utaratibu. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yani kama anavyoelezea Sheikh Abdurrazak, haswa masuala ya hiba, ya hadia na zile shurutu zake, tusome katika zile milango ya fiqh tuweze kujaifahamu na pia tuigusie ili iweze kuonekana tofauti kwa wapi. Utata mwingi waingia katika hali kama hiyo, na kuna uzito mwingine mkubwa ambao unatoka uwazi fulani haujulikani. Kesi nyingine pia yani ambayo imeamuliwa ilihusishwa watu wamegawanyiwa kila mtu mali yake kisheria, na ilipogawanyiwa pengine mmoja akapata ardhi tatu zina wa mama naye, sababu unafikiri mzee alikuwa na mke zaidi ya mmoja, kila mmoja akapewa sehemu yake.
Na ikatokea bahati hawa vijana ile sehemu waliopawa, mmoja katika wale vijana ile nyumba yao ikawa kumepita barabara ya serikali, washaganyiwa kila mmoja konda zake, kupita katika barabara ya serikali katika mambo ya development na infrastructure, lazima wawe compensated. Wakapata nafikiri karibu milioni za Kenya kama milioni nafikiri kama 30 ama 40 ama milioni 50. Mama akajambia yule mmoja katika wale wa mama akasema, mimi lazima niweko kwenye mirathi pia ingizwe kisheria kwamba hafai kuingia kwa sababu mali ishagawanywa. Sasa masuala kama haya yatokea wakati mwingine kwa tamaa na kwa ajili ya watu kutofahamu. Kwa hivyo hii akasema yeye ataka sehemu yake ya mirathi kwa sababu barabara imepita katika ile nyumba na watu washaganyiwa, kila mmoja ameganyiwa sehemu yake, amemakinika nayo. Kama alikuwa kabla haijatokea, yani haija kufanyika mirathi, ikatokea kwamba barabara yapita, itaingia kwenye mirathi, lakini baada kila mtu ashapawa haki yake, hiyo ingie katika mirathi. Kwa hivyo hizi ni case studies ambazo zinatokea na tumepata makosa kama haya yaelezewa na watu, yani lazima tuweze kuyafahamu. Kuna vitu vinahusiana na imani, yani katika masuala ya nini na imani na baraka na misingi, lakini haiendi kulingana kwamba mtu yaona hichi kingi mimi nitakichukua. La, sheria haiendi hivyo. Sheria inaenda kulingana na ile misingi, si kulingana na ile mali kuona kwamba wewe yani ni kitu kipapia ukipate. La, ni baraka. Yani ukiangalia vitu kama hivi vyote ni vitu vinaingiliana na mindset na mtu kufahamu ya kwamba hii ni sheria, ni lazima niifuate kwa hivyo. Naam.
Naam, kuna mkono wa mwisho huu, labda Sheikh Abu Aslihan Nadhifa, labda umekuja umerudi tena naona.
Naam. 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 Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimerudi tena.
Naam.
Sasa suala langu la mwisho na kumalizia ni kwamba utaratibu wa kumtafuta kadhi,
Naam.
labda iwe hapa au iwe popote pale tunapoishi, na kumappoint kama awe ni msimamiaji wa urithi. Utaratibu ukoje na inakubalika kumappoint mtu wa kwenye ngazi za kisheria kuweza kusimamia urithi huo au mirathi kwa jumla?
Utaratibu yani yategemea sasa uko Kenya ama uko Tanzania ama Zanzibar ama Uingereza, yani haijalishi, lakini utaratibu ni kwamba swala lolote likitokea la mirathi linapelekewa kwa mtu ambaye ana ujuzi nalo, na yani hata kwa London na vitu ambavyo pia tulivyozungumza na kina Sheikh Abdurrazak, waanzishe pia jopo lile, wanaweza kuweka watu kama kamati ya masuala ya mirathi, yani ikawa taasisi ile inaangalia masuala yale. Inapotokea tatizo wanaangalia watu wangapi wanajadiliana, si swala la mtu mmoja yeye ndo, la, inaweza kawa ni watu kama kikundi cha watu watatu wanne ambao wanaofahamu na yale masuala wayafuatie kwa bidika, kwa utulivu na kwa uangalifu, ili kusipatikane dhulma katika hapo. Moja, nchi yetu kama hii ya Kenya, sisi tuna kadhi, na kadhi yeye ndo wanashughulika na masuala haya, kwa sababu katika katiba yetu ya Judiciary chapter 10 na article ya 170 inazungumzia masuala ya ndoa, masuala ya divorce, yani na vile vile masuala ya inheritance. Kwa hivyo issue za zozote zinazotokea za Waislamu wanaenda kwa Kadhi's Court, wao ndio wanapewa vile vigawanyo wana nini. Ikiwa kutakuwa kuna ushindani wowote, unaweza ku appeal, ikasikizwa ile kesi ni ikatatuliwa. Na vile vile wako watu ambao pia wahusika wanafuatiliwa katika swala hili. Na Tanzania pia nafikiri, au Zanzibar, kuna shehe mkuu nafikiri pia yeye ndio anahusika na masuala kama hayo na mashehe kwa jumla. Lakini kwa Uingereza huwa sijajua mipangilio yake, lakini ndio maana nikamwambia Sheikh Abdurrazak na kina Sheikh Faisal muangalie kama mtaweka kamati ambayo itakuwa inahusika katika suala haya kuyafuatilia ili kujulikane na kuweza kutatuliwa masuala kama haya. Na swali nadhani limejibika ama
Shukran, shukran. Maalim Faisal na Maalim Abdulrazak, itabidi tulifanyia kazi basi hilo inshallah.
Jazakallahu khair, jazakallahu khair, insha Allah biidhnillahi taala.
Shukran, inshallah, inshallah.
Na nadhani kwa suala hilo kwa siku ya leo tutafika tamati katika darasa yetu ya leo ya mirathi ya wale wanaostahiki thuluth, na kama Dr. Ibrahim alivyobainisha kwamba darasa itakayofuata ni wale wanaostahiki sudus insha Allah. Kwa hivyo namrudishia Sheikh Faisal atufungie darsa yetu kwa leo, na kunamshukuru sana Dr. Ibrahim kwa kuweza kuacha majukumu yake mengi na kuweza kujumuika nasi katika darsa yetu ya leo na hizi silsila za durusi za almirathi ambazo tumeanza takriban mwaka mmoja sasa hivi alhamdulillah, na bado tunaendelea nazo, na kama unavyoona kwamba bado hazijamalizika. Jazakallahu khair Dr. Naam, Ustaz Faisal.
Jazakumullahu khair aljazaa na jazakallahu khairi doktor na Ustaz Abdurazak na wote waliohudhuria. Mimi sina la kuongeza isipokuwa subhanaka allahumma bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.